Kwema, habari za siku jamaa?
Safi kabisa. Harakati vipi?
Aise, safi bwana. Yaani nakupigia simu muda mwingi haupatikani. Si namba ulipeleka wapi?
Ndugu yangu nilipoteza simu yangu kitambo sana.
Aise babu, kuna mishe moja bwana ya kazi, ramani nzuri tu. Nataka nikupatie. Iko fresh tu, wewe utaipenda.
Hata hiyo bwana kaka, hiyo ramani ukinipatia mimi, yani itakuwa safi sana.
Yaani babu nakula hela vizuri tu yani.
Maana unajua maisha yangu yalivyo ya chini sana, yani nitafurahi sana hiyo kazi. Kama
Sasa ndugu yangu, hivi unaonaje tungeenda tukakaa kwenye kakimvuli tukaongea vizuri, nikakupa mambo mengi mazuri yanayohusu maisha, kwa sababu mimi aise jamangu sasa hivi bora mimi niko vizuri kidogo, kahela kakula ninakapata vizuri, namshukuru hata Mwenyezi Mungu.
Okay, nitashukuru sana endapo ukinipatia huo mchongo vizuri, mimi mwenyewe nitafurahi sana.
Haya poa jamangu, twende tukakae tukiani mchongo. Ehe, unajua bwana, hapa kuna kazi moja. Mimi bwana, hapa nilipo hapa tayari angalau nimeshapata kawezo kidogo. Ulikuwa unaonaje nikakuingiza angalau hata kwenye kundi la bodaboda, angalau kama unajipatia hata kakipato. Mimi sasa hivi ninazo hata hizo nne.
Nne.
Kwa hizo nne zinaniingizia kipato kwa kila siku, naweza nikampa mtu ananiletea 10,000 10,000. Wewe unaonaje?
Aisee, mimi hiyo nilikuwa naiona nzuri sana kwangu kwa sababu maisha ambayo nilionayo kwa sasa hivi sina mwongozo wowote ambao unaweza ukanifanya nipate ka chochote, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sehemu pakubwa sana. Nitashukuru sana kakaangu yani kwa hivyo.
Haya. Unajua bwana, kwenye maisha siku zote ni kusaidiana. Yule ambaye anacho, yule ambaye hana, waga tunasaidiana kwa pamoja. Siwezi nikakunyima ramani ya maisha wakati mimi najua kwamba nimepita moja mbili tatu, wote tunasaidizana.
Saidiana.
Sasa ndugu yangu, nataka nikuambie kitu kimoja. Mimi nakupa uachane na lile ndugu langu. Kuna ndugu yangu bwana, nilishamwambia pikipiki imo ndani, hataki kuja kuchukua. Wewe nataka nikupe hivi vitu ndugu yangu, natakiwa kuheshimiana kwenye kazi. Sawa, sio nikupe chombo baadaye uanze kukichezea mpaka ukitelekeze kule. Najua wengi mabodaboda kinachoharibiwa ni pombe tu, anaenda na kunywa analitelekeza mpaka porini. Kwa sasa mimi nakupa kwa heshima. Yule ndugu yangu sasa hivi mimi sina time naye sasa hivi, hata akija sidhani kama naweza nikamsaidia. Kwa sababu sasa hivi naona kama vile yeye haelewi ushauri wangu naompa. Nikimpa ushauri hataki kunielewa.
Aisee, mimi na uhakika kabisa kwamba yani ukinipa hiyo bodaboda hiyo nitaifanyia kazi kabisa ipasavyo, kwa sababu nilivyo na shida hivi, na uhakika kabisa itakuwa nzuri sana kwangu.
Sawa, taenda nikupe pikipiki hiyo moja.
Moja.
Ukifanya kazi vizuri, ile pikipiki nitakupa itakuwa ya kwako. Unachukua nyingine, unaanzisha mkataba.
Sawa sawa. Kaka, umenipa nzuri sana hii kwa sababu nitalinda chombo chako kama ninavyovilinda mimi, yaani nitakitumia ipasavyo, itakuwa nzuri sana kaka.
Asante, na mimi nitashukuru kwa hilo.
Okay, asante sana kwa hilo, nashukuru sana kwa msaada wako.
Haya, asante ndugu yangu. Haya bwana, twende angalau nikakupe moja mbili tatu sasa.
Kaka, na huku tena na huyu kuli.
Kaka, vipi tena?
Ndugu yangu huyu bwana yule ambaye nilikuwa nakwambia kwamba yale mambo yetu yale tulikuwa tunazungumza, ndio huyu sasa.
Kumbe ndo huyu mdogo wako?
Ndio yeye.
Aha.
Kaka, kweli mimi sikutegemea kabisa kwamba mtapanga michongo ya hivi na huyu. Kwanza mmejuana kivipi? Nashangaa umeshindwa kuniamini mimi ndugu yako damu damu, unamwamini mtu wa nje. Kweli hiyo kaka inakuja, maisha yangu nayajua, ndo hivyo nahangaika kila siku. Kaka, nimeumia sana kwa hili. Kaka, unaamua kabisa kunifanyia hivi kabisa, kunitenga kabisa, kunitenga kweli kabisa kakangu, naumia kabisa kwa hili, kwa michongo hiyo ipanga kabisa, haipo sawa kabisa kakaangu. Jamani kabisa naumia kakaangu. Kwa nini kaka, yaani umefanya mambo kuwa magumu kabisa hivi? Kijana kama huu unamwamini unanitenga kabisa mimi ndugu yako.
Sasa wewe Mimi nashangaa unaponililia wewe. Wewe ni mwanaume. Kila mtu hapa na michongo zake. Wewe mwenyewe tafuta michongo, ukatafute huko na wewe kisha ukija kupata na mimi uniache tu. Na mimi nitakuja kusaidiwa na mwingine. Huyu mimi nimemchukua kwa sababu ninaona anaweza kafanya kazi vizuri na mimi. Wewe sasa umekaa huko peke yako tu. Kama unaona kwamba mimi nimekutenga basi.
Kumbe ni hilo kaka. Basi tambua mimi ni ndugu yako damu kwa damu, na kuacha na hizo michongo zako, ipo siku utanikuta.
Unajua bwana, watu wengine kuharibiana michongo za watu. Sasa hili lilijuaje kama niko huku? Mpaka muda mwingine linanikera bwana. Kila jambo ninalolifanya mpaka lenyewe lije tu liingilie kati. Sasa mambo si ni ya kwangu, pikipiki za kwangu. Umesikia?
Nakusikia.
Zingatia kitu ambacho nimekwambia. Pikipiki nitakupa, ukishamaliza ile ya kwanza na kuongeza na nyingine. Huyo achana naye bwana. Sisi twende zetu.
Mimi nitazingatia hilo kama ipasavyo, haina shida kabisa.
Haya, twende zetu sasa nikakupatie.